Lisa Marie Roberts ni afisa michezo wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na uhai kuweza kuwepo hapa, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka kipaumbele katika michezo, kwani michezo ni afya na ni ajira kwa watumishi wa umma na watu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax kwa kutuwezesha watumishi wa Wizara ya Ulinzi kuweza kushiriki katika michezo hii. Lakini pia naomba kumshukuru Katibu Mkuu Dr. Faraji Mnyepe kwa kutuhamasisha na kutuwezesha pia kuweza kufika hapa kama viongozi na wachezaji wa timu. Leo ni ufunguzi wa michezo ya Mei Mosi mwaka 2024 hapa jijini Arusha. Na leo tulikuwa tuna mechi ya ufunguzi katika mpira wa miguu TANESCO pamoja na Ulinzi. Tunashukuru kwa ushindi ambapo tumeongoza pia kundi D kwa magoli mengi. Tunashukuru sana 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 na pongezi nyingi zetu sana.
Asante. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulianza mashindano vizuri kwa kupata matokeo, lakini mechi ya pili wapinzani wetu hawakuweza kutokea. Tukawa tumepata pointi pia, lakini mechi ya iliyofuata pia tukapata matokeo, na leo pia mechi ya kuhitimisha katika kundi letu ambalo lina mechi nne, nayo tumeweza kupata matokeo na tunashukuru kwa kweli, na wapongeza wachezaji wangu, tumemaliza tukiwa tunaongoza kundi. Ya, inatupa nafasi sasa ya kwenda kujiandaa na 16 bora, ambapo sisi kama Ulinzi Star malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa.
Naitwa Juma Sungura, ni mwalimu wa timu ya mpira wa miguu ya TANESCO. Leo tulikuwa na mchezo wetu wa mwisho wa makundi kati yetu sisi TANESCO na Wizara ya Ulinzi. Matokeo hayakuwa mazuri, yamekuwa tumefungwa 2-1, lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba tumepita kwenye group stage, tunakwenda kwenye hatua inayofuata ya 16 bora. Lengo na madhumuni ya kwetu sisi ni kucheza finali. Sawa. Tuna experience ya mashindano ya Mei Mosi. Huu ni karibia mwaka wa 15 16 tunacheza mashindano ya Mei Mosi. Kwa mechi ilikuwa nzuri. Sawa. Kila timu ilikuja kwa malengo. Sisi tulikuja kwa malengo kupita kwenye group stage na wenzetu walikuwa na malengo ya kupita group stage. Kwa bahati nzuri wote tumepita. Na lengo la mashindano ya Mei Mosi sio adui, ni kujenga umoja kati ya mfanyakazi na mfanyakazi. Ndio maana kaitwa mashindano ya wafanyakazi. Kwa hiyo baada ya mchezo umeona timu yangu mimi kama TANESCO nilienda kwa wenzetu wa Wizara ya Ulinzi as a fair play, tulipeana mikono. Tunachotafuta ni connection ili Wizara ya Ulinzi na mtu wa TANESCO na mtu wa TANROADS, mwisho wa siku tupo kwa ajili ya kujenga nchi moja. Ndio malengo haya ya mashindano. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri na nashukuru tumequalify na ninakuhakikishia tunaenda kucheza finali.
Leo tulikuwa na mchezo dhidi ya timu ya TANESCO. Mchezo ulikuwa mgumu sana. Tumepambana, tumeweza kupata matokeo. Siri ya mafanikio ya huu ushindi ni maandalizi mazuri ya walimu wetu. Wameweza kutufundisha vizuri uwanjani. Tumefuata maelekezo ya mwalimu aliyokuwa anataka. Ndio maana tumeweza kufanikiwa mchezo wa leo.
Napenda kushukuru kwa niaba ya viongozi wa timu ya TANESCO Taifa. Mimi naitwa Ipiana Fred Masomola, ni captain wa timu ya TANESCO. Kwanza napenda kushukuru kwa niaba ya wachezaji wenzangu na viongozi wa timu ya TANESCO. Napenda kushukuru uongozi wa shirika kutuwezesha kuwa hapa, sababu michezo hii kuna gharama zinatumika vile vile. Kwa katika sehemu yao wameplay part yao, wamefanikisha tumefika hapa. Lengo tumekuja kushindana na sio mara moja, na tushaibuka washindi mara kadhaa kipindi cha nyuma huko, lakini kwa mwaka huu kwa ishara ya Mwenyezi Mungu kama atatujalia, tuna uhitaji ubingwa, sababu ni muda mrefu hatujauchukua. Wako washindani wengi, lakini katika washindani hao sisi mmoja wapo, lakini tuna deserve kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tutapambana tufikishe lengo lile ambalo tumeliweka. Lengo ni kuchukua ubingwa, kufika finali, kuchukua ubingwa.